Sana mheshimiwa.
Haya, asante sana. Kwanza nataka kuchukua nafasi kusema asanteni sana. This is my first time kukua hapa katika bunge and bunge, you have demonstrated the Kenya that we want, whereby today as we are in Madaraka Day, we are celebrating the democracy, the independence, whereby there is a freedom of speech, freedom of expression and all that. Na ndio maana umeona ya kwamba kila mtu anakuja anaongea yale ambaye anaona it is right for him, for himself or herself. Ndio umeona wa opposition wamekuja wameongea, wale wa serikali wenye na support wameongea, and that is the democracy that we want to have. Kwanza nataka nishukuru the leadership of bunge, hasa sana the led by the president. Thank you so much. Bwana Speaker, the CJ, the kind of the maturity that you have demonstrated here is on another level. Na mimi I'm so much challenged like ya kwamba nimekuwa nikifollow, and I think this is the platform that can drive the politics of this country. And I think as bunge you need to come up with a YouTube forum whereby mnakuwa na program so that mtu anakuja, kwa sababu nimeweka pale watu wengi wanafollow sana and they want to know what do the people have and speak it out without fear and all that. So I think the bunge, you need now to improve and work on the digital platform so that going forward watu wanaweza sikiza Kenya yote what, na hii ndio bunge ambalo linatambulika Kenya yote. Something so funny ya kwamba bunge iko na timu yake hata ya kutoa watu nje kutoka kama ameshikwa kusimama na watu wake. Bunge iko na timu ambayo leo nimekuona tumekuwa nao and I want to support that team 100%. And I've just talked with the guy. We are going to give them a uniform. They are processing it already. Na mpira, alafu viatu ndio wamesema, lakini hiyo tutaangalia polepole, mbili tatu, au hata ngoma pia Omosh imeraruka. So ngoma sasa, hiyo ngozi hiyo ni pesa ngapi? Mbili mbili ni 10,000. Haya, mimi nitawanunulia ngoma. Thank you so much. So I will start from this point. Bunge FC, congratulations, and we'll be always here to support you. Na hii ndio mara yangu ya kwanza kukuja hapa bunge. Kwanza nataka nisimame hapa kama kiongozi. Unajua sasa saa hii mimi nime upgrade from the local politics to the national politics. And that's why nataka niombe msamaha kwa yeyote ambaye niliwahi kwaza at any given point. Yote tunaomba msamaha. Unajua haujui mambo ambayo imeoleka huko wapi na wapi. Hata wale ambao walinipiga pia nimewasamea. Kila mtu mimi nimesamea, si ndio? So and that is the country we want, because sisi tumepitia mambo mengi sana. Sio mara ya kwanza mimi kupigwa, mimi nimepigwa. Hii mwili tu nikianza kucount venye nimepigwa. Yaani hata watu wanasema chenye huyu kijana amepitia. Kwanza kabla nilikuwa mbunge, nilipigwa kupigwa kama ngoma ya Dubai. Lakini ni kwa sababu I've been always a principled man. And as the president has said, we want more young people in the leadership. Na kama wewe unaweza simama kuwa kiongozi na utoe speech ambayo umeongea, you can go very far. Bora tu sasa ukuwe mtu, usikuwe tunaitanga kwa Kiluo mwinyambi. Mwinyambi ni ule yani bootlicker. You see, let me tell you guys. Mimi nakwambia ya kwamba I'm the MP not because mimi ni mtu clever. I'm just the MP because ni mtu wa principle. Na mtu mwenye ninaamini hii kitu ni right and it's right and I stand for that. And it's because I also believe in myself. Mimi nataka watu wa bunge, vijana wa bunge, mjiamini kwa nyinyi wenyewe pia. As much as, you know, politicians, they don't have mercy. They are there for their own selfish interest. Once they get it, it's for them. Sisi tutabaki hapa, atakuletea maybe shilingi 1,000, 2,000, 10,000, and then anasema huyu mtu yangu. Anashikako simu yako mara moja, anazima tena. Tena after 1 month inakuwa hivyo. So as the young people of this nation, wanasema the future of a nation lies in the hands of young people. Na mmeniona nikitembea katika misururu tofauti tofauti. And of recent, I'm just speaking on two things as I move around.
Na umeona saa hii hata mambo ya Luhya Nation, sijui what what, I'm no longer addressing those issues because there are so many things that I need to address. Number one, sisi vijana lazima tuangalie tuone nchi yetu ya Kenya inaenda namna gani. We can speak politics, the politics of tribal imeturudisha nyuma kama jamii. And number one, tunaangalia juzi katika safari yangu nimetembea like about 35 counties, and what I've experienced is a lot of things, a lot of information. Nimekuwa kule Mombasa. Wakati nimekuwa Mombasa, nikawakumbusha watu wa Mombasa ya kwamba Mombasa tulikuwa na mambo refinery ambayo imeandika watu wengi sana ya mambo ya mafuta. Nimetoka pale, nimekuwa kule Limuru, nikakumbusha watu wa Limuru kulikuwa na Bata ambaye iliemploy watu wa zaidi ya 3,000 during that time ya kina Moi walikuwa pale. Pale sasa hii ukienda Bata ina employ watu 3,000 peke yake, na ile watu 300 peke yake. Na pale watu haikuwa imeemploy ati wale watu wa Kikuyu wa Limuru, ilikuwa watu across the board. Nimekuwa kule Thika town nikiaddress wananchi. Nikawaambia watu wa Thika, Thika was the hub of industries manufacturing in Kenya. Lakini leo hii ni magodown ambazo ziko pale. Na saa hii bado population inaendelea mbele. Nimekuwa pale, nimekuwa kule Bungoma, nini Eldoret juzi, penye walikuwa wananikazia kidogo. Tumekuwa kina KCC, kuna Rivatex, zote during that time ya Moi zilikuwa zinafanya na ziliemploy watu wengi sana. And many, nimekuwa kule Bungoma, kulikuwanga na ile Kitinda, zote zilienda. Kulikuwa na zile za kina zile za Malakisi za tumbako zilienda. And many more manufacturing countries zimeenda. Nikajiuliza swali, where is the problem? Because population inaendelea kuongezeka, but at the end of the day now the manufacturing industrialization inarudi nyuma. Saa hii nimekuwa katika kanisa pale na kuna msichana amekuja pale testimony, alikuwa ameshikwa kule, alikuwa anaenda kufanya kazi kule Saudia, na huyo msichana analia kwa sababu ya mateso ambayo alipitia, akasema hata ikuwe nini hataki kurudi kule Saudia. Leo umesikia juzi katika vyombo za habari kuna watoto wetu wengi wameshikwa kule, wengine wako Finland. Hata Ministry ya Foreign Affairs ikasema inataka pesa iwarudishe nyumbani, iwarudishe nyumbani. Kuna wale wako kule Saudia, Lebanon, Finland, kuna wengine wako Canada, wengine wako Australia, wako huko. Hata wengine wameshikwa katika majela kwa sababu wameenda kutafuta kazi kule. Because sasa leo hii sisi kama as a nation tunataka vitu za shortcut. Tunataka tuende tu import vitu kutoka nje ya Kenya, alafu from there kutoka China tunakuja hapa hapa. Sasa vijana wengi wamesoma hawana kazi. And that's why you see these young people, they are bitter. Ndio umeona mwingine amesema, yeye amesema ni wa kutoka Siaya, na mwingine anasema mimi ni Gen Z. These young people like over 4 million wana kazi. Sisi wenyewe juzi nikauliza watu, if we continue in this manner in the next 30 years from now tunaenda wapi? Ndio nikauliza kwamba wakati wa Moi, Moi alikuwa dictator, yes, lakini he believed in the industrialization. Ndio mnaona kwamba shilingi ya Kenya dola ilikuwa shilingi 20 peke yake. But baada ya hapo tulisahau ya kwamba misingi, the foundations ambao our forefathers laid for us. Ndio unaona saa hii sasa investor wanatoka Kenya wanaenda kule nje kwa sababu the bureau nini. Leave alone this wanasiasa wenye wamekuwa pale. Tuko kama for example mimi sasa hii nimepita kuongea mambo ya siasa ya Kakamega ama siasa ya Western. Kwa sababu sasa mimi I'm addressing the national issues. A good example. Na mimi I'm not in that position. Position ya kuaddress mambo ya Mulembe ni wakina Natembeya. Mimi naza national, mimi ni president. So kwa sababu sasa saa hii that's why huwezi ona hata siku moja utainipata tunaongea ati Raila amefanya nini, amefanya nini. I have a lot of issues to address. Mimi namheshimu viongozi wetu kama sasa wale viongozi wetu ambao wako pale. Saa hii sasa is a new Peter Salasya. This is a new Peter Salasya. No single day, and I swear before God. Naelewa? So, and I want to say this, kama for example in Kakamega. Tuko pale na ile uwanja ya airport ya Kakamega. Just kurepair peke yake ilikwama, ndege zilikuwa maybe mtu hata angekuwa maybe ni mgonjwa akuje Nairobi. If you want to know that we have a very government ambayo it's not keen on serious issues, wale neglect ndege saa hii haziendi huko.
Mabarabara zote zilianzishwa kule wakati because watu wanasuffer, hakuna. So saa hii tumebaki na mambo ya PR. Leave alone that one. Sisi vijana tunataka kazi. Saa hii hatujiulizi kama serikali, every time watoto wanamaliza university, wanamaliza na degree, diploma, certificate wote. Hatujajiuliza kama serikali ama as a nation, how many job opportunities we have created for this particular year. Watu na keep on throwing people into the job market. Ndio umeona wanapeleka watu huko kama slave trade. Tutaendeleaje with this kind of leadership? So mimi ndio nataka niulize vijana. It is high time for we the young people to put aside mambo ya wanasiasa. Hata akisema kama nimeona kijana mwenzetu huyo ndugu yangu amesema kina Mudavadi akiwa pale, yeye na familia yake ndio wako pale. Hata mimi mwenyewe hata kwangu hata tujai kako hata hivi na hivi. Hata Wetangula azanzaidia na nini. Kuna viongozi wao wakikuwa pale ni wao na marafiki zao, they are cronies. There is nothing. Ile matime we want jobs, we want opportunities. Ndio uliona Mzee Kibaki alikuja na Vision 2030 because he knew one day atatoka, lakini Kenya itaenda mbele. Unaona? Lakini sasa leo hii tunaishi Kenya kama Kenya inaisha kesho. Everybody is competing to kuiba, kupora. Na niliambia watu, mimi niliambia watu wa Mumias East. Mimi nilipata tu ndoto ikaniambia Peter Salasya umeshapakwa mafuta ya kuwa mbunge. Na mimi sasa wakati hiyo mimi nalala kwa mattress yangu ya inchi 2 na nilikuwa nalala chini. So mimi nikatoka nikaanza kuambia watu bana, mimi nimeshachaguliwa kuwa mbunge. Wanaanza kusema huyu mtu ni mwenda simu, achaneni na yeye. Sasa kutoka hapo, by the way, kutoka hapo naenda kutembea natembea, baadaye mimi ndio nikakuwa mbunge. And within those 3 years watu wameona, walinikopesha kura kwa sababu sikuwa na cha kuwapatia. Matanga alikuwa anapatiana shilingi 100 ama 200. Naambia nyinyi ndio niko naye. Sasa hii mambo ya presidency yenye tumefika, wakati niliambia watu mimi ndio nimewekwa mafuta, walisema huyu mtu huyu bangi ndio inamsumbua, cha nini naye? Si ndio? Haya, baadaye sasa venye nimesha nikaita kwa watu wa online, kwa sababu pia mimi napenda sinema, yani siku hizi mimi si mtu wa sinema zaidi, I'm a serious person. So wakasema huyu jamaa anapiga ni content, anapiga content. Nimetembea Western yote, wakasema sijui pesa imetoka kwa Munyoro. Nikatoka pale Western, mimi mwenyewe nikazunguka mbili, analipa milioni 1. Sasa mimi nalipia nani? Sina kufiwa alituma gari na kuzunguka. And that is what I need. Nothing else, by the way. So, and what I've discovered from outside there, people, Kenyans want the leader ambaye ata transform this nation. Ndio unaona nimeambia watu saa hii, hawa watu wanatuchezanga. Wanakuja na machopa, wanakuja na nini, na mambwembwe na nini. Wakishapata sasa serikali, ni time yao ya kukula na marafiki zao. And that's why unaona hii ndio uliona huyu jamaa alileta, akaleta marafiki. Watu ambao hata they are not competent to deliver. Ndio ukaona sasa nchi imekosa mwelekeo. Sasa mimi nataka niulize wenzangu wenye wako hapo, wakina Omoshi wakiwa ndani. Omoshi, sisi ndio tutakomboa hii nchi yetu ya Kenya. Si ndio? Hiyo hata 10,000 tutapata. Lakini tuangalie tuone future yetu kama nation. Ah, vijana wenye unaona wote, opportunities zimekuwa kama saa hii. Saa hii ukisikia tu polisi, yani hata hizo nafasi kidogo za polisi wanagawania huko juu. Ukisikia za walimu wanagawania. Si umeona huyu mwenye anatetea huyu. I wish wewe ungekuwa umepata kwa barua moja ya TSC uende kwa, but iko sawa. But all is going to be well. Sasa mimi nataka kuuliza vijana wenzangu ya kwamba sisi ndio tutakomboa nchi yetu ya Kenya. Na sisi mambo ya tribal sisi ndio tutamaliza. Mkitaka kujua ya kwamba there is power in young people. Sisi nilikuwa kwa hii maandamano yetu ya baba hii, tulikuwa hapo ndani. Mimi tulipigwa ma tear gas, tulifanywa nini kwa sufuria kila mahali. Lakini hatukuwa, tulikuwa tunajaribu tufike CBD, wanatorosha mbio. Bara vijana walifika mpaka wakafika mpaka kwa nini? Parliament. Na wakakula lunch. Unaelewa? So hii inaonyesha kwamba the only people who are going to change this nation are these young people. Hakunako mtu mwingine. And mimi nawaambia, mimi nimetembea Kenya.
Hii Nissan. Hii Nissan.